Naitwa Nabii Daniel Shillah wa huduma ya Bethel International Ministry. Nimekuja hapa, sio nimekuja, nimeomba umma ujue hiki kitu kwamba wiki mbili zilizopita nilikuwa nikifuatiliwa mimi pamoja na bishop ambaye alinifanyia usajili pia kwa malalamiko kwamba mimi nimejihusisha na siasa, kwa kanisa langu inabidi lifungwe. Maneno aliniambia bishop wangu ni kwamba akaniambia, "Daniel Shillah, mimi nimesumbuliwa na serikali na kwa sababu ya kuokoa huduma yangu nimeona nifute usajili. Tena nimesahau kukuambia tu, nimesumbuliwa sana na serikali kwa sababu umejihusisha na siasa." Nikamwambia, "Nimejihusishaje na siasa? Mbona sihubiri siasa?" Akaniambia kwa sababu uchaguzi wa Kinondoni ulipost kwenye akaunti yako, na hadi sasa hivi sijafuta kwa sababu ni Mungu alinionyesha, sio mwanadamu. Ulipost kwenye akaunti yako kwamba mshindi atakuwa ni upinzani. Mimi naweza nikasema kwamba kama mimi kuongozwa na Mungu, maana kwanza sijasema ni uhakika, sijasema kisheria wameshinda upinzani, nimesema nimeongozwa na Mungu. Ni haki yangu kikatiba, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni prophet, mimi ni mchungaji na nilikuwa na usajili kwa wakati ule. Kwa nini wameenda kumtishia bishop afute usajili? Kuna kitu gani kinaendelea katika nchi hii? Kwa sababu kama kosa ndio hilo, no, mimi ni mtu wa maombi, mimi nitasesa vibali katika vibali vyangu, nima vibali nilivyoona. Zoom in. Hili ndio kanisa lilonisajili. Hili ndio kanisa lilonisajili. Kama labda ukihitaji ushahidi, ndio kanisa lilonisajili. Kama unavyoona hapa linaitwa The Great Revival Mission Christian Church, na usajili, namba yake ya usajili kwanza namba yake ya usajili ni 1,14783 na ilisajiliwa tarehe 19 Aprili 2008 na Msuya. Kwa hii ndio usajili ambao unaonekana hapa. Namba cheti changu kingine. Hiki ni cheti cha usajili. Sasa nataka nijue serikali ina shida gani labda na mtu ambaye hii ni kuonesha serikali kwamba Nabii Daniel Shillah under this church ambayo inaongozwa na Bishop Peter Mlai nimeruhusiwa kufanya kitu cha kwanza: church planting, baptism, preaching and teaching the gospel of Lord Jesus Christ, opening air meeting, naruhusiwa kufanya mikutano pia, naruhusiwa kufanya maombi, ufungulivu, intercession. Intercession ninaweza kuongozwa na Mungu. Mimi ni kanisa langu la kiroho, kama ni la kimwili sawa, nilisema nimeongozwa na Mungu. Kwa nini mmeenda kumtisha bishop? Kingine inasema any other church activity as per instruction from the church administration or the existing constitution. Namba cheti kingine. Hiki cheti kinaonyesha kwamba udhamini wa huduma ya Bethel International Means. Kama unavyokiona unaweza ukakizoom out na baadaye unaweza ukakitoa kwa njia ya picha. Nimeweka hii, mimi sijataka kuongea na mwandishi wa habari, ila nimeweka hii kwa sababu ya usalama wangu. Kwa sababu kama hiki kitu nafanyiwa hivi na Watanzania wasipojua, naweza nife hata kesho nikaokotwa kwenye kiroba. Sasa katika kitu kibaya, msiguse watumishi wa Mungu. Mimi sijawahi kuipinga serikali. Mimi mara nyingi namwombea Magufuli, mara nyingi namuombea mkuu wa mkoa, naombea chama tawala, ninaombea chama pinzani, ninaombea Tanzania wote. Lakini siwezi kukaa kimya nikiona eti kuna kifo cha Mtanzania aliyepigwa risasi, nakuwa mtumishi wa uongo. Tena mimi ndo nakuwa nabii wa uongo. Usije ukatege, kwa nabii wa kweli ni anayetabiria serikali au nabii wa kweli anachoongozwa na Mungu. Mimi ni nabii wa Mungu, simtumikii mwanadamu, ndio maana sio muoga. Kesho nimeitwa saa 4. Mimi sitapinga serikali. Nitajua nafikaje hata kwa miguu, nitaenda Dodoma saa 4 nitakuwa kwa msajili wa vyama, wa whatever wa jumuiya, nitamsikiza nini anachokitaka.